Katika ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe, wapo baadhi ya wanadamu ambao haijalishi wamelala saa ngapi, lakini inapofika saa 8, saa 9 ama saa 10 usiku huwa wanajikuta wanakosa usingizi, yani wanazinduka ghafla. Lakini inapofika saa 11 usingizi unarudi tena na wanajikuta wamelala. Hali hiyo imekuwa ikijirudia kwao kwa siku nyingi, lakini binadamu hawa wanaona ni hali ya kawaida na hawajui hali hiyo ina maana gani katika maisha yao. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, kitendo cha kukosa usingizi saa 8, saa 9 au saa 10 si kitendo cha kimwili, bali ni kitendo cha kiroho. Zipo sababu mbalimbali ambazo zinaweza kupelekea mwanadamu akakosa usingizi. Sababu hizo ni kama matumizi ya pombe, madawa ya kulevya, uvutaji wa sigara, matumizi ya vyakula vyenye sukari nyingi na wanga. Hivi ni miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikiratibiwa kila itwapo leo na kubainika kuwa vinapelekea ukosefu wa usingizi. Pamoja na kuwa hautumii vitu hivyo kwa wingi, unajikuta wewe ni miongoni mwa watu ambao kila inapofika saa 8, saa 9 na saa 10 usingizi unaisha. Jambo hilo lipo kiroho zaidi na si kimwili. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini iwe saa 8, saa 9 na saa 10 usiku isiwe mida mingine? Jibu moja ni kwamba hiyo ni mida ambayo milango ya kiroho huwa inakuwa wazi na nguvu za kiroho huwa zinafanya kazi zaidi kuliko nyakati nyingine, na ndiyo maana hata binadamu wanaoamini katika nguvu za giza, hizo ni nyakati ambazo huwa wanafanya kazi zaidi kuliko nyakati nyingine. Hata binadamu ambao hawapo kiroho, huo ni wakati ambao huwa wamelala usingizi mzito kuliko nyakati nyingine, na hata vifo vingi hutokea katika nyakati hizo ni kwa sababu nguvu za kiroho hufanya kazi zaidi kuliko nyakati nyingine, na hata nguvu za nuru za Mwenyezi Mungu, huo ni wakati ambao milango yake huwa inakuwa wazi kuliko nyakati nyingine, na ndiyo maana katika nyakati hizi mwanadamu anapoamka na kufanya ibada, kuna uwezekano mkubwa wa maombi yake kujibiwa kuliko nyakati nyingine, kwani huu ni wakati ambao asilimia kubwa ya wanadamu wanakuwa wamelala usingizi mzito kiasi kwamba hawawezi hata kujitambua. Lakini pia ukijaribu kufuatilia historia na visa vya watu ambao wamewahi kupata maono katika maisha yao, hizi ni nyakati ambazo asilimia kubwa yao walipata maono ya ukweli, lakini pia hata ndoto za ukweli zenye maana ya kweli katika maisha yetu halisi, wanadamu mara nyingi huziota kuanzia saa 8, saa 9 na saa 10, kwani huo ni muda wa maono ambapo nafsi zetu hujiunganisha na ulimwengu wa kiroho, ambapo roho zetu pia zinaweza kushuhudia mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika ulimwengu wa kiroho. Ninaamini mpaka hapo umeelewa japo kwa uchache ni kitu gani ambacho huwa kinaendelea usiku wa manane, saa 9 na saa 10. Kwa sababu umeshaelewa japo kwa uchache ni kitu gani ambacho huwa kinatokea katika mida hiyo, katika video hii nitakwenda kukwambia kitendo cha kukosa usingizi usiku wa manane, saa 9 na saa 10 za usiku huwa kinamaanisha nini katika maisha yako. Kama na wewe ni miongoni mwa binadamu wanaotamani kujifunza jambo hili, basi video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako. Ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu, jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Ikiwa wewe ni miongoni mwa binadamu ambao wanapolala inapofika saa 8 usiku, saa 9 au saa 10, huwa unajikuta umeshtuka bila sababu yoyote, na kuanzia hapo unajikuta ni mtu ambaye haupati usingizi mpaka inapofika saa 11. Hii ndiyo maana yake katika maisha yako. Namba 1 ni ishara kwamba Mwenyezi Mungu anataka kuzungumza na wewe. Ndani ya ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe, mara nyingi kabla ya ujio wa jambo fulani huwa kuna ishara ambazo hujidhihirisha kwenye maisha yetu. Ishara za kiroho hatuwezi kuzisikia kwa kutumia milango yetu ya fahamu, macho hayawezi kuzitazama, masikio hayawezi kuzisikia, wala ngozi haiwezi kuzihisi, na hata pua zetu haziwezi kuzinusa, bali ishara za kiroho huja kitofauti, na wale wenye mlango wa sita wafahamu ndio wanaoweza kuzihisi ishara hizo, jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini. Ikiwa wewe ni miongoni mwa wanadamu ambao inapofika saa 8, saa 9 au saa 10 usiku, spiritual portal inapokuwa wazi, na maanisha mlango wa kiroho, unajikuta umezinduka, ni kwa sababu yamkini Mwenyezi Mungu anataka kuzungumza na wewe. Huo ni wito kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na kama unavyojua, Mwenyezi Mungu huzungumza na wanadamu kwa kupitia ibada. Huo ni muda ambao unatakiwa kufanya ibada. Mueleze Mungu matatizo yako, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa vitu vizuri ambavyo amekujalia katika maisha yako, lakini muombe Mwenyezi Mungu akuondolee matatizo katika maisha yako, na hivyo utakuwa umezungumza na Mwenyezi Mungu. Yamkini kuna kitu hakipo sawa katika maisha yako. Mungu anapokuamsha anahitaji uzungumze naye, hivyo unapoamka katika mida hiyo usisite kuzungumza na Mwenyezi Mungu kwa kupitia ibada. Namba 2 ni dalili inayoashiria wewe ni miongoni mwa binadamu wachache wenye nguvu kubwa za kiroho. Usiku wa manane unapoingia, spiritual portal hufunguka. Viumbe vyote vya kiroho huwa vinakuwa na nguvu kuliko nyakati zote za siku yenye masaa 24. Unapopata ishara ya kuzinduka mara kwa mara katika mida hiyo, inamaanisha nawe ni miongoni mwa binadamu wenye nguvu kubwa za kiroho kuliko binadamu wengine. Hiyo ni ishara ya wazi kuwa endapo utaijua nguvu ambayo ipo ndani yako, unaweza kuamrisha chochote na kikawa. Wewe ni miongoni mwa wanadamu ambao nguvu za giza haziwawezi. Hivyo, ikiwa wewe ni miongoni mwa wanadamu ambao wanajikuta wanaamka katika mida hii, jua kuwa inawezekana una nguvu kubwa za kiroho kuliko binadamu wengine. Namba 3, Mwenyezi Mungu anahitaji uweze kujitambua wewe ni nani katika hii dunia. Miongoni mwa mambo ambayo asilimia kubwa ya binadamu wameyapuuza katika maisha yao ni kujua wao ni akina nani, yani kuijua identity yako ya kweli katika hii dunia. Watu wengi wanaishi kama bendera fuata upepo, jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini. Kila mwanadamu aliyezaliwa na kuishi kwenye hii dunia alizaliwa kwa kusudio fulani. Ili uweze kulijua kusudio lako, lazima kwanza ujue wewe ni nani. Wakati mwingine unapokuwa unaishiwa usingizi katika mida hiyo, ni Mungu anakuwa amekuamsha ili utafakari na utafute majibu, mimi ni nani? Ukishaweza kupata jibu wewe ni nani, amini usiamini, utakuwa mtu mkubwa sana katika hii dunia, kwa sababu utakwenda kuishi katika dunia yako na si dunia ya watu wengine. Na ndiyo maana watu wanaoijua siri hii, usingizi unapowaisha katika mida hiyo, huwa wanaamka, wanafanya ibada, wanafanya meditation, wanatafuta utulivu wa akili, huku wakijiuliza mimi ni nani? Who am I? Utakapoweza kupata jawabu la swali hilo, amini usiamini, siku hiyo hiyo maisha yako yatabadilika, kwa sababu utakuwa miongoni mwa wanadamu ambao wanaishi katika dunia zao za kweli, kwani watu wengi wanaishi katika dunia za watu wengine bila wao wenyewe kujua. Inawezekana wewe ni kiongozi mkubwa, lakini kwa sababu haulijui hilo, unajikuta wewe ni mtawaliwa. Inawezekana wewe ni tajiri mkubwa katika ulimwengu wa kiroho, lakini kwa sababu wewe haulijui hilo, katika dunia ya kweli unajikuta ni fukara mkubwa. Inawezekana wewe ni miongoni mwa binadamu wenye nafasi kubwa katika hii dunia, lakini kwa sababu haulijui hilo, unajikuta hauna nafasi yoyote katika dunia. Laiti ungelijua wewe ni nani, usingekuwa kama ulivyo, maisha yako yangekuwa bora zaidi. Namba 4, kuna uwezekano huwa unatembelewa na viumbe wa kiroho katika makazi yako. Viumbe wa kiroho wapo wa aina mbalimbali. Inawezekana malaika huwa wanatembelea makazi yako katika mida hiyo, kwani mida hiyo ulimwengu wa kiroho kama nilivyokueleza Huwa unakuwa na nguvu kuliko ulimwengu wa kimwili, na vitu vingi vya kiroho hutendeka katika muda huo, kwa sababu wewe ni miongoni mwa binadamu wenye nguvu kubwa za kiroho. Ulimwengu wa kiroho huwa unajiunganisha na wewe, na hata malaika wanapotembelea katika makazi yako, basi unajikuta umeamka. Na si malaika tu, hata viumbe ambao wametoka katika ulimwengu wa giza. Kumbuka, hata ulimwengu wa giza ni ulimwengu wa kiroho. Kiumbe yeyote ambaye ametoka katika ulimwengu wa kiroho anapotembelea katika makazi yako, bado utapata ishara. Je, unadhani wewe ni miongoni mwa binadamu ambao huwa wanazinduka katika mida hiyo? Nina imani mpaka hapo kuna mwangaza fulani ambao umeupata. Nami kwa leo ninaomba niishie hapa, nikutakie wakati mwema, tukutane tena katika video ijayo. Asante, bye.